Mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961, Tanganyika ilipata kujikomboa kutoka kwa mikono ya mkoloni na kujitwalia uhuru wake. Baada ya giza refu la ukoloni na mapambano marefu ya uhuru kati ya chama cha wapigania uhuru TANU na serikali ya kikoloni ya Uingereza, hatimaye mwanga ukaangaza mwaka 1961. Siku hii iliangaziwa na sherehe kubwa nchi nzima na hasa katika mitaa ya Dar es Salaam. Lakini huku shamra shamra zikiendelea, palikuwa na sauti zilizosikika chini kwa chini, sauti zilizotoka kwa Watanganyika wachache waliokuwa wakifanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa sauti ya uhuru inaenea kote hadi nje ya mipaka ya Tanganyika. Moja ya sauti hizo ilikuwa ni ile ya mwandishi wa habari mkongwe Hamza Kasongo. Leo hii wengi walimfahamu kupitia Hamza Kasongo Hour, kipindi chake maarufu kilichorushwa kwenye moja ya runinga zetu. Lakini ni yeye huyo mzee Kasongo aliyebeba jukumu la kutangaza sherehe za uhuru wa Tanganyika. Mwaka huu wa 2023, Watanzania wote tutasherekea miaka 62 tangu tupate uhuru wetu. Lakini kwa mzee Hamza Kasongo, hii ni miaka 62 ya kuwa sehemu ya historia, miaka 62 ya kusimulia na kutangaza siku ile adhimu ya uhuru wa Tanganyika. Mimi ni Agnes Tuniga, ungana nami mpaka tamati ya makala hii ya kipekee itakayosherekea na kukumbuka historia yetu ambayo haiwezi kurudiwa tena, historia ya uhuru wa Tanganyika.
Mwongozo pia watano.
Karibu sana na nashukuru sana kupata fursa hii kuwa na wewe katika kusanyiko hili.
Nakushukuru sana Agnes kwa kunipa fursa hii.
Asante sana. Watu ambao wengi wanakufahamu, lakini kwa kizazi cha sasa pengine wengine hata hiyo Hamza Kasongo hao wanaoitaja hapa sasa hivi wengine hawaifahamu. Kwa historia fupi tu, Hamza Kasongo ni nani?
Kwa kuchukua nisirudi mbali mpaka Ujiji, manake huku itakuwa mambo mengine yamepita.
Ndiyo, ndiyo.
Nilianza kazi ya utangazaji tarehe 7 Disemba 59, lakini kwa kuwa kulikuwa na mafunzo hapo, kwa hiyo nasema nilianza kazi rasmi 1960.
Ndiyo.
Ndio.
Mhm.
Na tu wakati ule tulianza ndio katikati kuna Radio Tanzania, nini, Radio Dar es Salaam na TBC inaanza.
Ndiyo.
Sasa sisi tulipoingia baadhi ya watu walikuwa bado wako Kichwele Street pale ambako iko Tanzania Breweries kiwanda chao pale ndio ilikuwa radio Sauti ya Tanganyika wakati ule.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sisi tulipoanza kazi tulikuwa pale ili tupate mafunzo ili tukihamia Broadcasting House ambako ndio kwa wabobezi huko.
Aha, kwa hiyo mwe tayari mmeshapikika vya kutosha kwenda kufanya au kutekeleza majukumu haya.
Tumeshapika ndio kwende kule tulikuwa kwenda kule kwa sehemu tu ya mafunzo.
Ndiyo.
Kwa mfano ukitaka kukaa pale studio, ukitaka kwenda kuonyeshwa library ziko wapi, ukitaka kwenda kuonyeshwa wapi chumba cha habari, ambako manake baadhi yetu walikuwa wanasoma habari, na sisi ilikuwa ni lazima kabla hujashuka chini kusoma taarifa ya habari ni lazima uende chumba cha habari ukapitie ile taarifa yenyewe na mhariri wa zamu.
Ndiyo. Mhm. Aha, mimi kabla hatujaendelea nataka nikukumbushe kidogo, nikurudishe nyuma kidogo. Naomba utasikiliza hapa.
Usiku wa manane, wakati bendera ya Kiingereza ilipoteremka na bendera ya Kitanganyika ilipopanda, mambo yalikuwa kama hivi.
Basi mara ya mwisho bendera imeteremka chini kabisa, watu wanapiga kelele, bendera imeteremka, watu wote wanashangilia kwa nguvu kabisa. Kwa mara ya mwisho kabisa bendera hiyo imekwisha teremka.
Kwa nguvu sana, watu washangilia kwa nguvu kabisa, sauti zinafika.
Naam, nadhani utakuwa umesikia kwa kiasi cha kutosha na kuona kwamba unavuta hisia pia kuona kwamba tunazungumzia leo miaka 62 ni muda mrefu sana, lakini leo tuko tumekaa hapa pamoja, sasa tunakukumbusha siku hiyo. Hebu ukivuta hisia, unaikumbuka siku hii kwa namna gani?
No. Kama ulivyoniona hivi sasa hisia zangu kwa hisia ambazo hazielezeki kwa hakika, manake imeniletea ile furaha niliyoipata miaka 62 niliyoipata. Kwanza tulikuwa tunatawaliwa na kuhitimisha kule kutawaliwa ni kwa kupiga wimbo wa Uingereza na bendera yao kushuka. Na sasa wakati tunamaliza ile, tunaingia kwenye bendera yetu ya Tanganyika na wimbo wetu wa taifa unapigwa. Ni kitu ambacho kwa hakika siwezi kukieleza. Ni kitu ambacho kilikuwa hakina kifani, kwa sababu inakuwa vile unavuka mpaka unatoka mstari huu unavuka upande huu na ni wakati huo manake ilifanya yote ya saa 6 usiku siku ile tarehe 9 mwezi Disemba na 1991.
Ndiyo, ndiyo. 61, ndiyo, ndiyo.
61, 61.
Sasa hebu tusaidie basi. Kulikuwa kuna amsha amsha siku kadhaa kuelekea siku ya uhuru ambao ndio hiyo 9 Disemba ya mwaka huu 1961. Siku mbili kabla au ile tarehe 8, tuanzie hapo. Shughuli zilikuwa namna gani? Nini kilifanyika mpaka kuelekea hiyo basi tarehe 9 yenyewe?
Kwa hakika sio tarehe 8, mambo yalianza tangu tarehe 1 Disemba. Kulikuwa na mambo chungu mzima, manake kulikuwa na mambo yafanyike kabla ya siku ile yenyewe ya uhuru, na tulikuwa tumegawanywa makundi mbalimbali, na kulikuwa mojawapo ni kufungua viwanda vipya.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa mfano kimoja ambacho nakumbuka kwa vile mimi mwenyewe nilihusika ni ufunguzi wa kiwanda cha British American Tobacco BAT, ambayo sasa ndio TCC.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa, ndiyo. Sawa sawa.
Wao walijenga kiwanda chao kipya ili cha sigareti hivi sasa, kiwanda cha sigara Tanzania hivi sasa wamekiweka ili kwamba ifunguliwe iwe moja ya shughuli za uhuru, na sasa kuonyesha kwamba nchi inaanza sasa kwa kufungua na viwanda vipya.
TCC ambacho ndio kiwanda cha sigara Tanzania. Sawa. Sawa. Tukizungumza nje ya kamera kabla ya kukaa katika mahojiano yetu, ulitueleza ama uliniambia kwamba kulikuwa kuna swala zima la Luteni Alexander Nyirenda ambaye ni hayati sasa, ambaye aliweza kupandisha bendera ile katika mlima Kilimanjaro.
Ndio
Sasa kwa wakati ule teknolojia pia nayo haikuwa sawa sana. Mliwezaje kuhimili matangazo haya? Mlikuwa mnafanyaje?
sio, haikuwa sawa, kulikuwa hakuna teknolojia kabisa.
Ndiyo.
Tulifanya mazoezi mara nyingi uwanja wa Taifa. Kama tutakavyoona, tulibidi twende kwenye mazoezi ili tujizoeshe na tuelewe mambo ya kufanya ili tuweze kuwaeleza watu, kwa sababu redio kazi yako ni kumweleza mtu aliyeko nyumbani aone kile kitendo kinachotendeka pale,
Ndiyo, kupata picha halisi ya nini kinatendeka pale.
na kama huwezi huendi kwenye mazoezi huwezi kujua hiyo.
Ndiyo.
Kitu kimoja hatukufanya mazoezi ni cha Luteni Alex Gwebe Nyirenda, kwa sababu yeye alitakiwa awe kileleni dakika 2 kabla ya bendera ya Tanganyika kupandishwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alianza safari zake, labda pengine alianza tarehe 1 hiyo hiyo kupanda. Sasa tulichofanya kwa ukosefu wa hiyo teknolojia ni kwamba ilibidi twende posta tukaombe watupe laini 2 za simu. Unajua zamani umewahi na kwa umri wako simu zetu za kuweka kidole hivi.
Ndiyo, ndiyo. Za kukoroga.
Ukimpa mjukuu wako siku hizi Anatizama hawezi.
Anashangaa.
Sasa basi lazima tuende kule tubuku laini zile mbili zisichukuliwe na wateja wengine.
Ndio.
Na mnazilipia kabisa. Sasa kabla ya dakika hizi kufika Uhuru nini, ilibidi mimi nizungumze na Alex Nyirenda. Na kitu nilichomuuliza madhumuni ya kwenda kule, akasema nimetumwa na Waziri Mkuu Julius Kambarage Nyerere kuja kuwasha mwenge ni uweke juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, Uangaze kushinda mipaka ya nchi yetu, kuleta matumaini pale hakuna matumaini na kadhalika.
Sawa kabisa. Ndio, ndio.
Nyinyi wasomi wa siku hizi mtakumbuka, lakini ilikuwa ni kama hivyo.
Kweli kabisa. Ni sahihi.
Sasa ndio hivyo tukazungumza naye.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu, Mzee Hamza Kasongo. Nakushukuru sana kwa maelezo hayo ya utangulizi, lakini kwa sababu uwanja wa Taifa wa Uhuru ambao ndo jina hasa linalobeba historia kubwa ya nchi hii upo pamoja na mvua hizi, lakini mi naomba kwa heshima na taadhima uniruhusu tuwe pamoja tuende pale, alafu utatueleza kutupa picha halisi ya mambo gani ambayo yalifanyika pale.
Bila wasiwasi Agnes, asante sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Asante sana, asante. Basi ngoja niondoe ya sasa niende na nguo ya kwenda uwanjani.
Asante sana. Mimi nitakuwa hivi hivi, lakini si mbaya, tutakuwa pamoja.
Sawa sawa sawa.
Nashukuru. Asante sana. Basi tukatoka nyumbani kwa mzee wetu Kasongo pole pole tukachanja mpaka uwanja wa Uhuru ambapo sherehe za uhuru za mwaka 1961 zilifanyika hapo. Mzee Kasongo anakumbuka mengi sana. Alipofika uwanjani hapa ni kama tulimrudisha tarehe 9 Disemba mwaka 1961.
Disemba 9, 1961 uwanja huu haukuwa hivi. Hivi sasa alhamdulillah umeboreshwa sana. Viti havikuwa hivi, tulikuwa tumekaa kwenye viti vyetu vya sakafu vile vile.
Sawa sawa.
Kulikuwa hakuna nini ukuta huo, huku kulikuwa hii juu kulifunikwa tangu zamani, lakini kule kwingine kulikuwa hakuna kufunikwa hata kidogo.
Ndio, ndio. Ambapo ni jukwaa kuu. Ndio.
Kwa hiyo ndio ilikuwa shughuli ilitakiwa ifanyike saa 6 mchana.
Lakini kabla hujaendelea hapo ambapo tunaona uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambao ni uwanja pia mkubwa tu wa kisasa zaidi wa mpira. Hapo kulikuwa na nini wakati ule? Mwaka 61 ni miongo sita na ushee.
Kulikuwa tunapaki magari pale.
Ndio.
Kulikuwa hakuna kitu. Uwanja huu ulikuwa peke yake. Kwa wale wa zamani wa Dar es Salaam, zamani za kaji, hapa kulikuwa na uwanja wa ndege kabla hujahamishiwa kule. Kwa hiyo hapa kulikuwa hakuna majumba, hakuna nini.
Sawa sawa.
Huu uwanja ulidhani watauweka mbali na watu.
Sasa kwa upande wa uwanjani, ni nini ambacho kilikuwa kimepangika pale?
Uwanjani kulikuwa pale, unaona pale katikati
Ndio, ndio.
kulikuwa na milingoti miwili pale ambako kwenye duara pale huko mpira kulikuwa na milingoti miwili, mmoja wenye bendera ya Kiingereza
Ndio. Sawa sawa. Miwili. Ndio. Pale kwenye wanasema center ya uwanja. Ndio, ndio, ndio.
ambako mpira huwekwa kabla ya kuanza.
Sawa sawa, sawa sawa.
Pale kulikuwa na milingoti miwili, mmoja una bendera ya Kiingereza Union Jack ya wakoloni, na nyingine ni ya taifa jipya la Tanganyika.
Ndio. Ndio. Wakoloni wale waliokuwa wakitutawala. Ndio. Sawa sawa.
Zile bendera zikaa pale, halafu kulikuwa kule nyuma ya hiyo milingoti upande wa kulia huu wetu ambao ni kusini na upande wa kushoto ambao ni kaskazini, kulikuwa na askari wanaofanya gwaride. Maanake kulikuwa kwanza na gwaride.
Ndio. Kama ulivyokuwa umetueleza, ulisema kwamba Hayati baba wa taifa ndio alikuwa anakabidhiwa basi bendera ile, na bendera ile ya mkoloni kushushwa na ile nyingine ambayo ya kwetu sasa Tanganyika wakati ule ikipandishwa juu. Yeye alisimama pia wapi?
Wageni rasmi walikaa kwenye lile jukwaa pale, wote jukwaa kuu, kwa mavazi tofauti.
Ndiyo, jukwaa kuu. Tofauti.
Nakumbuka mavazi kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho waandishi kilitubidi tukione.
Ndiyo.
Namkumbuka marehemu Mzee Rashidi Kawawa, yeye alivaa mgololi wake na ile kofia ya ngozi.
Sawa sawa. Kiasili kabisa, Kiafrika yani.
Alafu sisi watangazaji ilikuwa tuko wawili tuliopangwa zamu siku ile, ni mwenzangu sasa marehemu Salim Sefu Mkamba na mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa nyinyi mlikaa wapi?
Sisi tuliambiwa tuje saa 2 na tukakaa, kuna vyumba maalum hapa.
Ndiyo.
Kwa kuwa tuko hapa, labda itabidi nikuonyeshe ili uone.
Ndiyo. Sawa sawa.
Na kulikuwa na vyumba viwili, kimoja cha wenzetu kutoka BBC ambao walikuja kabla ya uhuru kuja kutusaidia kutayarisha vipindi vya uhuru, kwa sababu wao walipata uzoefu kutoka Ghana na karibuni kabisa na sisi ilikuwa ni Nigeria.
Nitashukuru pia, ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa. Uzoefu, ndiyo. Ndiyo.
Sasa tulipofika hapo saa 2, huu uwanja ulikuwa unatakiwa uchukue watu 40,000.
Wengi, wengi.
Nadhani wakati ule tulipofika sisi nafasi hakuna. Sasa kwa kweli ilikuwa na nafasi, sio viti kama siku hizi viti ukifika hapo
Hakuna. Ina maana palifurika sana na huenda pengine kuzidi hata hiyo idadi ambayo umeitaja.
saa 2 usiku kulikuwa nafasi ya kukaa, inabidi msukumane. Kama nilivyosema, hakuna viti, kulikuwa tumekaa tu kwenye simenti. Basi watu wanaambia sogea huku, mtu anajibana tu, unakaa unajikunja kweli kweli. Sasa ilipo karibia saa 6 kulikuwa na wanajeshi
Ndiyo.
aidha watatu au wane, nimesahau, wamebeba bendera
Ndiyo. Hao wakiwa ni wanajeshi kutoka jeshi la Uingereza.
ambayo inaitwa King's African Rifle KAR, na ile Kariakoo pale ndio walikuwa wanaweka mambo ndio Kariakoo, kwa sababu ilikuwa ndio wanakwenda hapa.
Ndiyo, KAR. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa wao wakaleta bendera tatu au nne kuwapa askari ambao walikaa mkono wa kulia. Tulivyokaa hapa ni mkono wa kulia ambako ndio kusini kwetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa walipowapa zile bendera, ndio hapo sasa ikawa ni kuanzishwa kwa jeshi la Tanganyika, Tanganyika Army.
Sawa sawa.
Kwa vijana wa siku hizi ambao wanajua ni JWTZ, hiyo ni story nyingine tena. Hilo jeshi lilianzishwa saa 6 kasoro dakika 5 6 hivi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, baadaye.
Sikumbuki hasa muda kwa sababu nilikuwa na mimi mwenyewe nimekwisha pandwa ile na munkari umepanda juu juu kabisa.
Umepata wanasema munkari au
Asante kwa lugha, sisi wa zamani mama yangu, nimepandwa na ule munkari.
hapana, ni kweli.
Sasa Duke of Edinburgh na mwalimu ndio wakashuka kukaa hapa natazama ile miti ya bendera.
Ndiyo. Sawa sawa.
Tulijua ni saa 6 kamili kwa sababu wimbo wa taifa ndio ukaanza kupigwa rasmi kwa mara ya kwanza.
Kumbe.
Yes.
Sasa unaona hiyo ni historia nyingine unatueleza sasa.
Yes, yes.
Aha, kumbe wakati huo sisi sasa tunakabidhiwa uhuru wetu na ndipo mara ya kwanza wimbo huu wa taifa ukachezwa.
Wimbo wa taifa ukachezwa.
All over the country there was joy, thankfulness, and the determination to achieve greatness. Tanganyika was at last an independent, sovereign state.
Sawa sawa. Sasa mzee Kasongo, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Sasa ulitaja kuhusu kile chumba ambacho mlikuwa mmepewa nyinyi kuweza kufanya matangazo yako. Natamani kwenda kukiona.
Tafadhali.
Asante sana. Karibu.
Ngazi zetu angalia zilikuwa hivi hivi, hazijabadilishwa hizi. Hizi ngazi hawajabadilisha.
Kama mnasema miaka 62, basi na hizi ngazi ni miaka 62. Zenyewe zimezidi kwa sababu zilijengwa kabla hatujaanza shughuli yenyewe hii. Yes. Pole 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 pole.
Asante.
Yeah.
Na matukio yote mlikuwa mnayaona kwa hapa juu, na unaweza kuona kupitia kioo hapo na kuona kwamba unaweza ukawaelezea sasa wasikilizaji kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea katika uwanja.
Siku ile kulikuwa hakuna dirisha.
Kulikuwa hakuna dirisha.
Palikuwa wazi tu hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitazama huku unaona kusini, ukitazama huku unaona kaskazini.
Ndio.
Wale wafanya sarakasi, wafanya mazoezi, askari polisi, jeshi, wakiingia kwenye ule mlango na unawaona.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa rahisi wewe kusema. Sasa ilikuwa wakitoka hapo wageni rasmi kama vile nilivyosema Mwalimu na Duke of Edinburgh, mme wa Malkia.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunamwona hapo anashuka mpaka anakwenda kule kwenye na duara sasa unaliona hapa.
Duara lile pale. Ndio, hapa linaonekana kwa wazi zaidi.
Kwa hiyo ilikuwa kila kitu kinaonekana kwa urahisi kabisa. Na hawa wenzetu wa BBC kwa sababu wao walikuwa wachache, ilibidi sasa mimi nikamchukue waziri wanaita kumhoji.
Ndio, ndio.
Ili wamlete huku.
Sawa sawa. Wewe ulikuwa pia kwa upande mwingine unaratibu hayo mambo.
Mmoja
Sawa sawa.
Mwalimu alipofika sasa shughuli ndio kama imepamba moto.
Ndio, ndio. Ndio.
Wala huwezi tena kumchukua waziri kule fanya nini. Wewe tu labda unaweza kwenda kule. Hata sisi nadhani tulistop, tuliacha kwenda chini kwa sababu ilikuwa sasa shughuli ndio imeanza hapa.
Ndio, ndio.
Na ilibidi tupange mambo yetu, sasa tutafanya nini, tufanye nini. Kwa hiyo chini tena hatukwenda.
For the rest of the day, people throughout the country celebrated in the way they enjoy the most, with music and with dancing. Independence was theirs. There were responsibilities to shoulder, but today was Uhuru Day, and only happiness was in order.
Ilikuwa
Nilikuuliza swali nikasema kwamba wakati ule unapewa wajibu huu, jukumu hili ambalo mimi naona kwangu ni zito, lakini ni jukumu zuri la kihistoria mpaka leo hii sisi tunakutafuta, tunasema hebu tuzungumze na wewe miaka 62 baadaye. Sasa hebu tuambie, ulipopewa lile jukumu ulikuwa kijana mdogo, wewe uliwaza nini? Kwanza ni jukumu zito, pamoja na kwamba ulikuwa na uzoefu kama mwanahabari, lakini sijui ulilichukuliaje?
Sio kidogo sana, kwa sababu kutokana na mahojiano mengi na hivi na watu kuniuliza, naona hili ni jambo kubwa nililofanya, kwa sababu moja kubwa halitorudiwa.
Ni kweli. Unrepeatedly kama unavyopenda kusema nje ya kamera.
Kabisa halitorudiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni mimi peke yangu ndio nilitangaza kushushwa kwa bendera ya Mwingereza na kupandishwa, kwa sababu hatutofanya tena.
Sawa sawa.
Hata mkisema tusherehekee miaka 100 hamwezi kuiga kufanya bendera ile, hapana. Mtafanya mambo mengine tu, lakini ushushaji wa bendera na kutangaza ni mimi ndio nilibahatika kufanya hilo.
Hongera sana.
Yeah, asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Sasa ni kuulize tena swali lingine, wakati tunakuja nyumbani hapo nyumbani kwako Msasani, tuliweza kuona una barabara umepewa heshima ya barabara ya kwako, barabara ya Kasongo. Unafikiri hili nalo pia inaweza kuwa ni chanzo cha wewe kupewa barabara hiyo kwa jina lako, kukuenzi?
Sio nafikiri, nadhani kwa sababu sina kingine kikubwa nilichofanya zaidi ya hicho.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sina kikubwa na hicho, labda ndio nataka sasa watu wakiuliza Kasongo ndio nani, labda watakao kukumbuka watasema huyu alikuwa ni mtangazaji.
Kweli.
Kwa sababu kazi ya utangazaji watu wengi hawaipi heshima inayostahili.
Ni kweli, ni kweli. Mimi nakushukuru sana kwa kweli, tumezungumza vyema, lakini pia nikupongeze kwa sababu kwa hakika Umeacha alama kwa hasa sisi katika tasnia yetu ya habari tunajivunia wewe pia kuwepo mpaka leo hii, unaweza kutushirikisha basi kile ambacho ulikishuhudia hapa katika uwanja huu wa Uhuru ambao nao umebaki kuwa ni historia na utabaki kuwa uwanja wa Uhuru kwa kile ambacho tulikabidhiwa uhuru wa nchi yetu Tanganyika wakati huo, na kwa kweli ilikuwa ni historia kubwa.
Nakushukuru sana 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 sana, na kwa kumalizia, kwa kuwa pale nilisema huu wimbo wa taifa uliimbwa hapa rasmi kwa mara ya kwanza, basi na mimi kila ukipigwa nakumbuka siku ile ilipopigwa.
Ndiyo. Ndiyo. Hongera sana.
Yeah, asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Nikushukuru sana na nikutakie kila laheri katika mafanikio ya shughuli zako ambazo unaweza kuendelea nazo.
Asante sana. Asante.
Asante.
Asante sana Agnes.
Basi tuelekee kuondoka.
Asante. Asante.
Asante.
Sasa ni miaka mingi Tanzania kupata uhuru, Watanzania tunafurahia kazi nyingi tulizozifanya za kujenga nchi. Karibu walimwengu mje mjione. Kiasi cha miaka mingi Tanzania imefanya mengi, mataifa mengi yanashangaa jinsi tunavyoijenga nchi. Kwanza muungano, pili azimio na sasa mwongozo. Rais aliahidi tukishafika kwenye miaka mingi tutakuja waita walimwengu waje waione Tanganyika.